Sababu walifanya na mimi ndo maana nikafanya. Odilo, nisamehe sana. Niliamua kukuua kukutupa katikati ya maji. Nikupenda, najua na familia yako inakutegemea, ila niliamua kufanya haya kwa sababu wewe ulifanya, ila ilibidi nifanye yote kwa sababu ndio wao walitaka nifanye. Sikutaka nifanye, ila walitaka nifanye kwa sababu wao walifanya. Nisamehe sana Mola wangu, nisamehe sana Mungu wangu. Oh, nisamehe Yesu Kristo mwana aliye hai. Nakupenda sana mamangu, pumzika kwa amani mama. Mama! Mama, Bwana Alex alikuwa na ndege wake na alikuwa akimpenda sana ndege yule.
Lakini siku moja Bwana Alex aliweza kumwachia ndege yule aweze kuondoka na kupaa angani.
Siku zikasonga zikaenda, ndege yule hakuweza kurudi.
Mama, unajua kwa nini ndege yule hakurudi? Eh? Mama, nijibu tafadhali. Mama, naomba unijibu. Nijibu mama basi. Mama, naomba nijibu tafadhali.
Mama, kwa sababu ndege yule alikosa mapenzi, alibaki mpweke na kuwa peke yake. Mama, mwanao nimekuja, mwanao nimemisi taswira ya uso wako. Mama, tafadhali amka. Mama, amka, mwanao nimekuja, mwanao niko hapa mama. Kumbuka mama, nakupenda sana. Mama, amka tafadhali mama. Mama, nakupenda sana mama. Mama, nimemisi uwepo wako mama, kumbuka mama, wewe ndio kila kitu mama, mimi siwezi kuishi bila wewe mama. Mama, wewe ndio kila kitu katika maisha yangu
Mama, bila wewe ni mwanao basi si kitu mama. Mama, amka, mwanao nimekuja. Mwanao nimekuja mama, mama, mwanao nimekuja, amka mama. Mama, mama, unanijibu mama, unanijibu mama, mama hujafa, mama hujafa, hujafa mama, mama amka, amka mama, mama unaamka mama, eh? Mama unanisikia mama? Eh, mama hebu nijibu basi, nijibu basi, nijibu mwanao nimekuja. Mama, unanisikia mama? Mama unanijibu mama? Eh, mama amka basi, amka mama, mama mwanao nimekuja mama, nimemisi kukuona mama, amka mama, mama nakupenda sana mama, mama amka,
Mama amka tafadhali. Mama, mama, mama hujafa, hujafa mama, mama hujafa, mama hujafa.
Kuamka mama, amka mama, amka mama, mama mwanao nimekuja, kwa nini hutaki kuamka? Mama hutaki kuamka? Mama mwanao mama, mama amka, mama amka, mwanao nimekuja, mwanao nakuaga mama, nakuaga mama, mwanao, mwanao naondoka kwenye hii dunia mama. Kufa. Na kama uhitaji mwanao niweze kufa, basi naomba uweze kuamka. Mama amka! Mama, muda wa kula umefika mama. Amka mama yangu uweze kula. Mama kula eh? Kunywa. Kunywa mama. Kunywa eh? Kunywa. Mama kunywa tafadhali mama. Mama kunywa. Mama amka mama. Eh? Mama amka. Mama utakula eh? Utakula mama. Basi kula mama. Mama, mama kula, mama kula basi mama, mama kula. Mama kula, mama amka, mama amka, mama amka. Mama amka, mama amka tafadhali. Mama, mama kumbuka wewe ndio taswira yangu. Mama wewe ndio kila kitu mama. Tafadhali. Mama utaki kula.
Mama, mama tafadhali amka mama. Amka mama, mwanao nimekuja mama. Kwa nini hutaki kuamka mama? Mama hutaki. Mama, mama amka basi mama. Mama kama hutaki kuamka mwanao nakuua mama. Mama nakuaga. Mama nakuaga mama. Mama. Mama amka. Amka tafadhali mama. Amka. Kwa heri mama, naondoka.
Kijana, wewe ulifungwa miaka 6 jela. Unaweza ukaniambia ni kwa nini ulifungwa?
Rupia ya Kaisari, sura ya mviringo. Hakuna yeyote ambaye anayeweza kubadilisha upande wa chini.
Kijana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai Mnazareti, damu ya Yesu itakutakasa. Hebu niambie, ni nini kilichosababisha ukafungwa miaka 6? Naomba uniambie.
Wadau.
Baridi mwanangu, vipi Lucas?
Bata bata mwanangu.
Kama kawaida.
Kama kawa vipi?
Ah, kitambo mwanangu naye siku tatu mwanangu leo sijakutia kabisa, sijakutia kabisa machoni.
Sawa. Ah, mwanangu.
Ah.
Unajua mjini mwanangu eh.
Sema nini mwanangu Lucas ye? Uko nyuma hujamuona chura yote huko?
Ah, hapana sijamwona.
Kuna chura fulani pale jumba jeusi hivi na baibui hivi nyeupe.
Ah, hapana sijamwona.
Da mwanangu huyo chura mwanangu kanitesa kinoma nini nimekimbia sana unajua hivi hivi. Nimemkimbiza kinoma huyo chura, nilikuwa na machizi wangu kitu hapa, nilikuwa na mwanangu chinga hapa unajua. Nimepita pita zangu mtoto nimemkuta hivi unajua. Mpaka kovu ile kabisa mwanangu. Sio poa mwanangu.
Pole mwanangu.
Da inaniuma mwanangu.
Pole.
Sema nini?
Eh.
Baridi imetoka unajua. Niko na mwanangu hapa kitu, niko na mwanangu chinga hapa unajua.
Amani amani, dua dua. Eh.
Urushani unajua leo tunapiga labda, lakini imeshindikana. Nasema nini?
Eh.
Baridi tukioksa.
Sawa sawa.
Poa.
Ondokeni bana. Ondokeni bana, haina
Nini?
Eh.
Hata ukikamata mwenyewe damu yangu.
Eh.
Tua.
Bata bata mdau.
Bata bata mwanangu.
Miwa miwa.
Oya Lucas.
Haina kutelekela.
Nani wewe?
Dada, unawezaje kuwa sehemu si salama? Wewe ni unahatarisha maisha yako.
Kwanza kakangu, mimi nashukuru kwa msaada wako, ila tu kikubwa kaka, mimi sielewi chochote, natoka zangu huko nashangaa tu wauni wananikimbiza, yaani mimi sielewi kakaangu. Isitoshe mimi hapa Dar es Salaam sina ndugu yoyote, nimetoka mkoani. Naomba nisaidie kakaangu, nisaidie.
Hebu naomba unifuate. Oh Mungu wangu, kwa nini unanipa majaribu kiasi hiki? Nitafanya nini? Tafadhali naomba uamke. Amka tafadhali. Amka. Amka mama. Oh. Oh. Bwana wa Isaka na Yakobo. Ah. Amka tafadhali. Umekufa mama, unakufa kwenye chumba changu. Nitaeleza nini ndugu zako? Amka basi. Amka! Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Mungu wangu wewe. Nisaidie juu ya hili. Ah. Basi ungeniambia kama unataka kufa, ungekufa pale njiani ningekuacha, lakini unakuja na kufa kwenye chumba changu. Kukusaidia mama imekuwa tatizo. Utaniua mama. Oh, Igwe na mama kulilo we mama we mama Igwe na mama kulilo. Amka mama, amka, amka mama. Igwe na mala, Igwe na mala kulio, Igwe na mala kulio. Lilegasa. Oh, Igwe na mama kulio. Ye, ye mama, ye baba, ye mama. Amka mama, utaniua. Wewe mama amka, amka, amka mama. Igwe.
Mamako asaini mali zote ikiwemo mashamba, nyumba pamoja na mali zote. Umesikia? Sababu mwanao kafanya mauaji ya ndugu yetu.
Mwanangu hawezi kufanya hivyo. Hawezi kuua mwanangu.
Tuna ushahidi wote wa picha mwanao katulia ndugu yetu.
Sikia, mwanao tunao sisi. Kama utakataa kusaini, mwanao tutamuua sisi au aende miaka 30 jela.
Usifanye hivyo. Mwanangu hawezi kuua.
Sikia, nakupa siku hizi mbili, aidha
Mungu wangu. Watu sijui wametokea wapi, mimi hata siwajui.
Nisamehe jamani. Halo. Ongea na mwanao. Mama, mama, nisaidie mama. Nisaidie nakufa mama. Mama nakufa mama. Nisaidie mama. Mama nisaidie.
Saini hapo. Saini hapo. Sasa sikia, una muda mchache tu wa kuishi humu ndani. Kesho tukifika hapa tusikukute.
Katika dunia hii hakuna sheria. Sheria ipo kwa Mungu peke yake. Hebu tazama, kuna maskini ambao wanafungwa kwa sababu wao hawana kauli ya kuzungumza, na ndio maana wanafungwa. Sheria ya kweli ipo kwa Mungu. Sheria ya kweli haipo duniani. Nimehukumiwa kifungo ambacho si halali kufungwa, yote kwa sababu sina kauli ya kuzungumza. Sheria ya kweli ipo kwa Mungu.
Katika jina la Yesu utatakaswa na utakuwa kiumbe kipya. Pole sana kijana.
Na hapo unaona hii kamera nani video nataka nifanyie wengine.
Hebu subiri kwanza. Wewe umepiga kazi na yule nani yule? Ibra.
Ibra yule nani Abduli yule mwenye
Yule mwenyewe yule kameramani wanakaa kule yule.
Ndio huyo ndio huyo.
Ila amekubana sana huko.
Ah, sasa ndio hivyo tutafanyaje mjomba? Tunajua mambo ya hela tena.
Bana sana.
Ndio hivyo tena, haina jinsi. Poa, vipi mwanangu? Kwa stopishe kidogo bwana. Sikiza mshikaji wetu. Vipi mwanangu?
Baridi.
Mbona haonekani?
Ah, mimi niko mwanangu, tunajua kama mazingira kidogo nilifeli pale kati pale juzi nimeingia pale kwa bi mkubwa akaniachia Arusha.
Sema nini? Mwamba katoa ngoma hii. Katoa ngoma na wadogo Ibra, yule kiduku yule kameramani.
Baridi tu poa.
Au sio?
Mimi sijagili.
Hebu weka kwanza sikiliza asema fagili. Kitu kikali hichi.
Wewe nikuwekea rafiki yangu sikia. Wewe si ndio kunipa support nyie bana. Mimi si ndio wakubwa nyie bana.
Sisi bakula tukakolewa.
Ndio hiyo hapa.
Sikiza chuma hii.
Sikia kitu hiyo. Mwana kazi jamani hii.
Au unaonekana kwenye kideo mdogo wangu.
Oe, oe.
Wewe stopishe kwanza hata sielewi. Wewe vipi?
Lucas.
Lucas.
Si Lucas.
Hata mimi ndo namshangaa sasa hivi.
Lucas.
Sija kumuona.
Lucas. Lucas.
Wabachizi. Hapa kweli kelele.
Hapo nakumbukaga yule mshikaji alikuwa anatuongea ongea madusko kishenzi huyu.
Ile siku mpaka mimi naomba 200.
Mwanangu hapo ana noma hata kuna katika babi nani katika sehemu za batu tunaendaga tunakata wote mwanangu.
Wa bwana yetu. Wa bwana yetu vipi?
Wa Lucas. Kabadilika kinoma.
Kwa babi yote. Sijui vipi kwa nini anakuwa hivi sasa hivi.
Lucas.
Rafiki yangu nakumbuka alikuwa anatugawia 200 200 anatungia.
Angalia nywele zake. Imekuwa kubwa.
Imekuwa kwa nini imekuwaje tena? Namshangaa kwa nini?
Ni miaka 6 sasa toka utoke jela. Sijajua ni mangapi yaliokukuta. Na sijajua kuwa lile kosa ulifanya kweli ama ulisingiziwa. Sasa umebadilika sana. Umekuwa na sura mbovu. Upo kama jambazi kifupi. Hata hizi pombe sio nzuri Lucas. Rafiki, badilika. Umejuta maisha ya jela, usijute na uraiani. Lucas. Lucas. Lucas.
Huyu si mamake yule, ndio yule tajiri tajiri yule.
Ndio huyo huyo mama yake ana fedha, hela anazo mama yake. Ila nashangaa kijana kabadilika.
Oya Apollo. Huu sio muda wa kubishana tena.
Inakuwaje?
Imeniuma sana kutoka ndani ya moyo wangu. Lucas ni rafiki yangu sana. Kanisaidia mambo mengi sana. Wacha mimi niondoke. Kisha nikafikiria jinsi ya kwenda ndani kwao. Asanteni wazee.
Tunafanyaje kuhusu nani?
Subiri huko. Hebu tuende huku, mimi nikupeleka kule kwa jamaa. Kuhusu hiyo nyimbo.
Wapi huko? Poa, tuende basi. Hata mimi na mimi nataka niende huko tuende. Niko safari hapa.
Kijana wangu, baada ya kuona kwamba umempokea Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yako, na katika mienendo yako nimeona kwamba kijana ambaye umeokoka na uongofu umekuja. Hivyo basi, na wewe umeshanielezea historia ya maisha yako, na kuanzia sasa nimeona uokovu wako kidogo uendelee hivyo. Lakini kitu kimoja nikwambia kijana wangu, kuanzia sasa hivi nataka nikupe kazi ambayo itabadilisha muonekano wa maisha yako.
Mimi nashukuru sana mchungaji wangu, maana umenitoa kwenye giza na kunileta katika uokovu uliokuwa mzuri. Nitashukuru sana juu ya kazi ambayo utakayonipa, maana utanitoa huku nilipo, mchungaji wangu. Mimi nakushukuru sana. Kila siku tangulize Mungu na Yesu Kristo.
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, kumjua Yesu Kristo na kuzishika amri zake.
Na mimi ndo maana nimeamua kumwachia maisha yangu yote Yesu Kristo mwana aliye hai, apiganie maisha yangu. Naona maisha yangu tangu nimeingia katika uumini na nimempokea Yesu Kristo aliyetakasika, maisha yangu yote yamebadilika. Nakushukuru sana we pamoja na Mungu pia.
Amen, amen, kijana wangu, huo ndio uongofu wa kulijua neno la Mungu, na hapo unapokea uzima wa milele, na uzima wa milele ndio kila kitu, ndio utajiri uliokithiri, ndio uzima wa milele, kumjua Mungu wako aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na bila yeye hakikufanyika chochote kile.
Mimi nashukuru sana kwa maneno yako, pia kwa msaada wako kunitoa kule kwenye giza na kunileta katika sehemu nyingine ya nuru. Nakushukuru sana mzee wangu.
Amen, amen, kijana wangu, amen.
Jina la Baba libarikiwe.
Ya kupata utakaso, na vile vile itabidi nikuachie upako utakaokutajirisha na kukufanya uwe kiumbe kipya. Hakuna tatizo kwenye roho yako ukiwa unaamini. Kijana, tatizo nini?
Yule ndiyo ambaye ameniharibu mstakabali mzima katika maisha yangu.
Yule binti?
Ndiyo.
Kijana wangu, wewe sasa hivi ni mwongofu na umeokoka. Mwachie Yesu Kristo, atakulipia yote. Pendeze.
Mimi nashukuru sana kwa kunipa maneno ya busara, na mimi tangu nimemkabidhi Yesu Kristo moyo wangu, basi hakuna kinachoharibika.
Uongofu ndio kitu bora, na uongofu utakufanya upate uzima wa milele. Na
Halo. Mwanangu umesema nije hapa kuona nini? Wapi wewe? Ah, poa. Ah, poa poa.
Nadhani kuwa utanikimbia kwa ubaya wote ulionifanyia.
Naomba nisamehe ndugu yangu. Mimi nimetumwa tu, sikutaka kufanya haya yote.
Siku zote malipo hapa hapa duniani.
Wangu, umefanya kazi njema kabisa. Ila kijana wangu, wewe tatizo lako hujitambui.
Namaanisha nini?
Namaanisha kwamba haya matukio yote tumekuwa tukipata. Hebu angalia jinsi.
Ni muda mrefu umepita hadi sasa hatujatengeneza tukio lingine tena la kutuingizia kipato. Sasa hivi nataka tutengeneze tukio kubwa, tukio la mauaji. Kwanza wewe mke wako yuko wapi?
Mimi mke wangu amepata dharura. Lakini yote tuongeleka hapa, mimi nitamfikishia tu mtoto.
Inabidi ujitahidi sana na tuwe makini na hili tukio. Ni tukio ambalo litabadilisha maisha yetu wote. Ukizingatia sasa hivi hali ya maisha ni ngumu, na nyinyi nadhani mnaliona, lazima muwe madhubuti na hili tukio tulitengeneze kwa umakini ili tuweze kuingiza kipato na kila mmoja wetu roho yake ifurahi. Wewe utahusika kama baba na wewe utacheza kama mfu, na itabidi utungwe sindano ya nusu kaputi itakayokufanya ulale takriban siku 2 bila kuamka, na yeyote yule atakaye kuona atahisi umekufa.
Hapana, mi siwezi hayo mambo. Naanzaje mimi kukaa siku mbili nzima bila kula eh? Mi siwezi, nikifa moja kwa moja.
Sikiliza binti, niamini mimi, na chochote ninachokifanya nina uhakika nacho. Hiki ni kitu ambacho nimeshakifanyia research ya uhakika, na baada ya siku 2 utaamka ukiwa mzima wa afya, na lengo letu tayari litakuwa limetimilika na tumepata tunachokihitaji, na kitakuwa ni kipato kizuri kabisa. Niamini mimi, mipango yetu itaenda murwa kabisa, na siku zote ninapopanga kitu lazima kitimize mapenzi yangu. Unanielewa vizuri? Sasa kila mmoja
Nia na madhumuni ya kuwaita hapa niwape kazi. Na natumaini hamtoniangusha. Sawa sawa.
Yaani bosi, ondoa shaka kabisa. Sisi huwa tunaishi kwenye misingi. Ukitukabidhi kazi yako tutafanya kama vile unavyotaka. Ili ondoa shaka kabisa bosi wangu.
Sawa sawa. Natumaini hamtoniangusha.
Amin. Eh? Kwa nini unaniita sehemu ambayo sio salama kabisa? Mambo gani hayo? Tokea lini umeanza mpango wa kuniita sehemu ambayo kama hii? Alafu tena nikuulize kitu, zile nyaraka na hati za nyumba na viwanja vile yale mashamba ziko wapi? Tokea tumefanya ile kazi mpaka leo sijaziona. Unamaanisha nini bwana? Kwani nicheke kwa dharau? Eh? Hilo unaweza kunicheka mimi kwa dharau na kiasi hicho? Eh? Una maana gani? Mambo gani? Vijana gani hao? Piga magoti. Piga magoti. Hawa vijana gani tena? Piga magoti. Vijana gani hao?
Odilo,
Nimesema piga magoti. Piga magoti chini.
umetumwa na nani nyie?
Piga magoti.
Odilo,
Piga magoti. Piga magoti.
Chagua moja. Kupoteza uhai wako au dokumenti za mashamba, dokumenti za majumba usizifuatilie. Sawa sawa? Is okay?
Odilo, hivi ni vitu vidogo sana. Mna vitu vingi zaidi ya hivyo. Wewe kama unapenda kuchukua hivyo vitu, uhai wangu ni kitu muhimu. Malaika wa Bwana wananihitaji.
Alright. Nashukuru sana kusikia hivyo. Mimi nilijua tu hamto hapa kazi mfanya kazi.
Nikwambia bosi, hatuwezi kukuangusha.